Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Madiwani wa jiji la Tanga wamevutana na kuamua kuanza ujenzi wa hospitali ya wilaya katika eneo la Mwakidila baada ya kupata shilingi bilioni 1.5 kutoka serikali kuu, huku wakiachana na majengo ya awali yaliyojengwa katika eneo la Masiwani kwa ajili ya hospitali ya wilaya. Serikali imeleta shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Tanga, na fedha hizo ni kati ya shilingi bilioni 1.5 zitakazotumika kwa ajili ya ujenzi wa mradi huo. Mgogoro unaoibuka kwenye kikao cha baraza la madiwani ni baada ya kuamuliwa fedha hizo zikatumike kuanza ujenzi wa majengo mapya katika eneo la Mwakidila na kuachana na mpango wa Masiwani, mahali ambapo yalishajengwa majengo yaliyogharimu shilingi milioni 400.
Kiakili tu kwamba wao wamekwenda pale wakafanya utafiti wao, wakaleta mrejesho kwamba lile eneo linafaa. Leo wanatuandikia hapa kwa ajili ya ujenzi wa hospitali ambayo kimsingi haikuweza kutosheleza mahitaji ya ujenzi wa hospitali ya wilaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, si hao waliokwenda pima wakatuletea majibu, tuko hapa hapa ndani kwamba pale panafaa, tukajenga majengo. Leo hao hao tena warudi watueleza maneno hao wataalamu. Isitoshe Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la kwamba Masiwani ni harama, kuna milioni 400. Hivi ingekuwa hakuna hospitali Masiwani, tusingewapelekea huduma ya barabara, tusingewapelekea huduma ya maji, tusingepelekea huduma ya umeme. Tuseme tu Masiwani hakuna hospitali, tungewacha hivi hivi, barabara zisingejengwa wala makarafati yasingejengwa.
Mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Mayeji amesema eneo la Masiwani lipo kwenye mgogoro, ndio maana wameona fedha hizo zitumike mahali ambapo hakuna migogoro na wananchi.
Mpaka sasa wale wananchi ambao walitoa maeneo yao kwa ajili ya eneo la Masiwani kwa ajili ya ujenzi wa hospitali wameshindwa kuchukua vile viwanja ambavyo walipewa pale, na bado mwafaka kati ya Umoja wa Vijana wa CCM na wananchi wale kuhusiana na umiliki wa lile eneo bado na matatizo.
Meya wa jiji la Tanga Alhaji Mustafa Selebosi amesema hospitali ya Masiwani ambayo ilijengwa kwa ajili ya hospitali ya wilaya itaendelezwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri.
Tumekubaliana hapa waheshimiwa kwamba eneo la Masiwani libakie kuwa hospitali ya wilaya na wala lisiondoke, lakini katika utaratibu ambao mimi nafikiria, mapendekezo yangu mimi, tuwaelekeze wenzetu kwamba hospitali ya wilaya katika mpango wetu wa hospitali tatu pale Masiwani uendelee kujengwa na hela ya mapato ya ndani.
Madiwani hao baada ya kulumbana kwa muda mrefu wamefikia mwafaka baada ya kupiga kura kwa mikono, uamuzi ambao ulisababisha kufikiwa maamuzi ya hospitali hiyo ijengwe Mwakidila na kuachana eneo la Masiwani ambalo lilishajengwa majengo ya kwanza kutoa huduma.